قال رب السجن أحب إلي مما.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Madina TV. Kwa masikitiko makubwa nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Napenda kutoa taarifa fupi ya kifo cha msomi mahiri na hafidh al-Quran aliyeliwakilisha vyema bara la Afrika kwa usomaji wake mzuri wa Qurani. Aliwahi kuwa ni mshindi nguli na kuibuka kidedea mara kadhaa katika majukwaa ya usomaji wa Qurani. Ibrahim Sow kutoka Ivory Coast. Alizaliwa karibu na Anyama, Cote d'Ivoire, na alikuwa mtaalamu wa kusoma Qurani, hafidh, akiwa ni mwenye umri mdogo kabisa, akitambuliwa kwa utiifu wake chini ya walimu na wasimamizi wake, wasomi waliokuwa wakimhifadhisha Qurani kwa kisomo cha tajwid. Mnamo Machi 2024 alishinda taji la Champion Al Afrique de Reception du Saint Coran Tanzania, akishindana dhidi ya washiriki kutoka zaidi ya nchi 22. Tangu hapo alishiriki mashindano ya kimataifa yakiwemo Malaysia, Algeria, Senegal na Iraq, ambapo alitambuliwa kama hafidh shupavu na mwakilishi wa Qurani kwa Afrika. Tarehe 15 Julai 2025 ndiyo tarehe ambayo imekuwa ikitajwa na vyanzo mbalimbali kwamba ndiyo siku ya kifo chake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfisha akiwa na umri wa miaka 17. Sababu ya kifo chake kutokana na vyanzo mbalimbali ni kwamba haijatajwa hasa, lakini yasemekana ni kutokana na mzio, magonjwa ya moyo na kadhalika. Ni baadhi ya taarifa fupi zinazoletwa na Madina TV Tanzania zikizungumzia kifo cha Ibrahim Sow. Anayekuletea taarifa hizi ni Makka Ibn Saudi Gewa au Abu Salman. Ungana nami katika video hii kutazama huyu Ibrahim Sow alikuwa ni nani, kafanya nini enzi za uhai wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie kheri kutokana na yale aliyokuwa anayafanya. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, hakika sote ni wa Allah na kwake tutarejea. Bismillah.
إبراهيم صو من ساحل العاج، ويقرأ برواية حفص عن عاصم، فليتفضل مشكورا.
اقرأ من قوله تعالى: يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر، لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم أن يأتيكما الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان.
Kutoka nchi ya Cote d'Ivoire, Ivory Coast, kijana mwenye umri wa miaka 14 Ibrahim Sow. Vijana wa scout wanamleta katika steji na hatimaye aweze kuchagua kadi ya maswali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Takbir! Nimesema, nimekwambieni, kama tungekuwa kwenye mpira uwanjani hapa, tunasema mtanange wa leo unatisha. Maana yake watu vijana wamehifadhi katika umahiri mkubwa mno. Ni kazi ya majaji, tuachie nafasi hiyo. Si tunaburudika kwa kusema mashallah, takbiri nyingi na aina mbalimbali za kufurahi.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا.